Tumecheza vizuri, yani sina maneno mabaya kwa Taifa Stars. Tumejitahidi sana. Kwangu tume control match kabisa kutoka dakika 0 mpaka dakika 90. Sema tu Kongo wanajua sana kuvumilia, hata hawajali kama hawana mpira kwa match nzima, wanaamini kwamba tukipata chance moja tunaweza kufunga, lakini tumejitahidi sana, sio kwamba tumecheza vibaya. Aye.
Pengine safari yetu ya Morocco naiona AFCON.
Bado inawezekana, bado tunaweza kuwashinda Guinea na Ethiopia. Itakuwa ngumu, lakini inawezekana kabisa.
Hii ingia toka, mwalimu anamuita huyu, kesho anamuita huyu, pengine ndio inatuasili leo tupate matokeo.
Oh, sijaelewa hilo swali.
Hii ingia toka, anamuita huyu leo, kesho anamuita huyu kwenye timu ya taifa, pengine hii ndio inakuwa changamoto sisi ya kupata matokeo.
Aha. Hey. Aha. Yes, yani sema team ya mpira inahitaji, sijui kwa Kiswahili, inahitaji stability. Yani wachezaji wanahitaji kuwa comfortable kwamba haya, mimi nacheza namba 2, najua huyo yupo, yani namfahamu vizuri na najua anataka mpira wapi, hiyo mguu wa kushoto au mguu wa kulia, ndio ni muhimu kwa wachezaji kuwafahamu wote vizuri.
Hivi makocha wetu hawa wazawa wakiongozwa na Suleiman Morocco, unaona wanaweza kutufikisha katika nchi ya ahadi?
Samahani, sijaelewa hilo swali.
Makocha wetu hawa wazawa wanafanya vizuri kwenye timu yetu ya taifa, unaona wanafanya vizuri?
Aha. Si kocha sasa hivi ni Mbongo, si ndio?
Mbongo,
Yani unajua wakati nilikuwa Ivory Coast kwa AFCON nilibishana na huyo kocha huyo Mwarabu, na shida yangu ilikuwa yeye hajui Kiswahili. Yani sijui kama wewe ni kocha wa national team inabidi unajua lugha ya hiyo nchi. Sasa nimefurahi sana kwamba tuna kocha Mbongo Mtanzania bora sana kuliko mgeni.
waambie chochote wa Tanzania sasa hivi.
Basi tu endeleeni kushabikia Taifa Stars. Wachezaji, yani of course mimi sio superstar kama hawa wachezaji, lakini hata mimi naweza kusema sisi watu wa mtandaoni au wasanii, sijui wachezaji, wanaangalia mtandaoni, wanaangalia comments, wanasoma comments. Kwa hiyo wakisoma comments nyingi negative, yani vibaya, huyo mjinga hajui kucheza, wanajisikia vibaya, ina affect wanachezaje. Kwa hiyo endeleeni kusupport, usiwe negative.
Na ukiangalia namna ambavyo tumecheza kwa nidhamu kubwa sana, tumewaheshimu wapinzani, lakini ubora pekee ndio umekwenda kuamua. Elie Meshak mfungaji wa mabao yote mawili ametoka kucheza mechi ya FC Barcelona wakatoka sare akiwa ameanza. Kwa hiyo unaona wenzetu wametuzidi kwenye eneo la quality, kwa maana ya aina ya wachezaji walionao. Ni wachezaji ambao wanajua wafunge ama wafanye lipi kwa wakati gani. Kwenye mechi ya kwanza tunafungwa goli dakika za jioni kabisa, lakini unaangalia hata leo tumefungwa goli dakika za jioni. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wanaamua kulingana na matokeo, wanaamua mechi kulingana na muda, wanaamua kile ambacho wanakifanya kulingana na kile kocha ambacho anawapa.
Kwa namna ambavyo unaona Taifa Stars na kwenye kundi letu sasa, kuna matumaini yoyote yale ya kusema tunaweza tukasonga mbele?
Yes. Matumaini bado yapo kwa sababu hadi hivi sasa tuna alama 4, mpinzani wetu ni Guinea na tunaanza naye kabla ya kuwafuata Ethiopia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa kiwango ambacho tumecheza hii leo viko vitu vichache vya kwenda kuviongeza uwanja wa mazoezi, na ukiangalia hata kwenye mechi ya kwanza hata aina ya mpira ambao tuliucheza kule ni tofauti na wa leo, kwa maana unaweza ukasema leo waliimarika zaidi Taifa Stars. Kwa hiyo nina imani kocha atakwenda kufanyia marekebisho makosa ambayo ameyaona na akajua wapi ambapo amepungukiwa na kipi akiongeze. Kwa aina ya wachezaji ambao tunaona kile ambacho amekiofa kipindi cha kwanza inaleta matumaini kwamba tunaweza kufanya chochote kitu, kwa sababu unatazama wachezaji kama kina Kibu Dennis kwa aina ya mchezo ambao walikuwa nao leo, wachezaji kama kina Faisal Salum Feitoto, unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza vizuri. Mbwana Ally Samatta ambaye lawama zimekuwa ni nyingi, waya jitumi, lakini kwa kiwango ambacho amekiofa kwenye mechi ya leo unampongeza. Kwa hiyo kwangu mimi bado tuna nafasi ya kwenda kikubwa, tunapaswa kwenda kufanya maandalizi makubwa kuielekea mechi inayofuata, kwa sababu aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye pia anahitaji nafasi ya kwenda Kwa maana ya kufuzu hizi hatua. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga na kwenda kufanya kitu ambacho tunaamini kitatupeleka kule ambako tunahitaji.
Kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco, watu wanaendelea kumwamini sana. Nini akifanya sasa kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa? Kwa sababu kama watu wanashikilia roho mkononi, tumeshinda mara tunashindwa, shughuli inakuwa pevu kweli kweli.
Hemed Morocco si aina ya kocha ambaye anaamini sana kwenye kushambulia, na ndio maana akufungi mabao mengi, pia afungi mabao mengi. Nadhani katika mechi ambazo amecheza, mechi pekee ambayo amepoteza kwa idadi ya mabao mengi ni mechi ya leo. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye kujilinda zaidi. Lakini nadhani pia substitution ambazo amezifanya kipindi cha pili, kuna kitu kimekwenda kupungua hususan kwenye eneo la kujilinda. Baada ya kumtoa Lusajo Mwaikenda anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji ambaye of course amekuwa akicheza kwa Young Africans, lakini huoni nafasi yake ya kuanza mara kwa mara. Ni tofauti na Lusajo Mwaikenda ambaye kwenye timu yake yeye ana uhakika wa kuanza. Lakini isivyo bahati, utawapongeza pia Kongo namna ambavyo wamecheza, kwa sababu naamini dakika chache ambazo wamezipata wakaweza kuonyesha ukubwa walionao, wakaweza kutuhukumu kulingana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumekosa bao na Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa ni huenda wangemaliza kwa mabao matatu ama mbili hiyo hiyo, lakini kuna save ambayo amefanya Ali Salim. Kwa nadhani kwa mechi ya leo kwangu mimi namtafuta kumlaumu na mkosa, kwa sababu kila mchezaji ameonyesha jitihada zake, ameonyesha kila alichonacho, na unaweza ukasema hapa ndo mwisho wa kiwango cha wachezaji ambao tunao, kwa maana performance ambao wameitoa pale ndo wamefikia mwisho. Usitake kuwadai kuwalinganisha na wachezaji wa Kongo, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Unamtaja mchezaji kama fullback ambaye anacheza Olympique Marseille, yuko kule kwa kipindi kirefu, ni mchezaji pekee ambaye ana umri mkubwa kwenye kikosi cha Kongo, na unaona kile ambacho anakiofa. Wana mchezaji ambaye namba 9 wao anacheza Augsburg, kwenye mechi mbili, kwa maana mechi alizocheza Bundesliga amefanikiwa kufunga mabao mawili. Kwa unaona wenzetu wana wachezaji wenye level kubwa kwenye kikosi chetu. Ukimlinganisha mchezaji kama hao wachezaji wa kwa maana ya Kongo, utamtafuta tu ni Mbwana Samatta. Katika wachezaji ambao wameanza 11 ni mchezaji mmoja pekee ambaye anacheza nje ya Tanzania. Wengi wao tunacheza hapo, wanacheza kwenye ligi yetu, kwa maana wale walioanza kabla ya wao ambao wameingia kipindi cha pili
Watu wameanza kumshushia lawama kidogo Ali Salim. Kwa kweli ambavyo ulimtazama kwenye mechi ile ya Kongo ambayo tulipoteza goli moja na hapa, kama watu lawama zimeshaanza kuja vile au
kwenye kikosi cha Taifa Stars. Na kila kocha amekuwa na substitution kwa miaka 10 ambayo tumecheza. Baada ya kuondoka Kim Poulsen, tumefanikiwa kubadilisha makocha karibia 12, na kila kocha ambaye alikuja kuna wachezaji ambao aliwaita, wengine hakuwaita. Na shida ni kwamba wachezaji wanaoitwa ni wengi, wanaopaswa kuanza ni wachezaji 11. Kwa hiyo kwangu mimi sipaswi kumlaumu Ali Salim, lakini nitampongeza mpinzani ambaye amemfunga, kwa maana ameonyesha level ya performance alionayo, level ya kufikiria, level ya maamuzi makubwa pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kwa sababu hata kuna save ambayo ameifanya ambayo ilikuwa ni wazi, yani kwa maana goli la wazi kabisa la Fiston Mayele ambalo hakuwa analihangaikia, lakini akaweza kutunyanyua wa Tanzania. Lakini sivyo bahati tunapoteza tukiwa nyumbani mabao mawili. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpongeze wote ambao wamejumuika kwenye mechi ya leo, japokuwa tumepoteza.
nani tumvishe kengele hii lawama? Ni kocha, benchi la kama kwa maana benchi la ufundi au wachezaji? Kuna wachezaji ambao unaona kidogo leo haja perform vizuri,
Tuwavishe lawama wachezaji wa Kongo, itakuwa ni nzuri. Kwa maana lawama tukiwapo wachezaji wa Kongo, kwa nini mmetuzidi level na mnatufunga, itakuwa ni nzuri. Lakini kwangu mimi kwa Taifa Stars hadi hivi sasa sina cha kuwadai, lakini wameamuliwa.
kwa maana wametushinda sana leo.
Yes, tumeamuliwa ama mechi imeamuliwa na ubora wa Kongo
Yupi alikuwa mchezaji wako bora leo ya Taifa Stars kwa Tanzania?
kwenye mechi ya leo kwa Taifa, kwa Tanzania. Kwa mechi ya leo wachezaji wengi wamecheza vizuri sana, lakini kwangu mimi nadhani Kibu Denis pia anatuma salamu kwa Chadrack Boka kuelekea tarehe 19, kwa maana dabi. Alikuwa na kiwango bora kweli kweli kama umemtazama.
Sawa, na shukrani sana.
Asante.